Na naweza sema kitu moja, huyu msichana ako na shida na huyu msichana ako depressed na huyu msichana anarekodi hizi video ku ask for help.
Mtoto wangu wa kike sitaki awe msanii.
Pia mademu wenye wako kwa music industry ni kama kuna venye behind the scenes kuna vitu zina happen zenye sisi hatujuangi.
You know that time there was no time for a relationship serious or anything. Your head is not even thinking about that.
Yes. Uko tu.
Me, I'm like, yo, check me. I'm trying to make it in the music. So hakuna, I don't want anything serious in terms of settling, blah, blah, blah. I'm not even there.
Yo, what's poppin' everybody? It's your boy Novi and welcome back again. So guys, many people usually talk about maceleb kuumia behind the scenes, but picha wao wanakuanga nayo kwa akili ni ya maboy. People like Magix Enga when he was really struggling, people like Maddox, people like Stupid Boy. Alafu wanasahau that pia madem kimpango kuna vile wanakuanga na challenges zingine deadly deadly. So your story leo we want to look at some few celebrities wenye ni madem wenye kidogo fame haijawa treat vizuri. So your story, let's go way back to 10 11 years ago during the prime ya masocialite, enzi ya kina Vera Sidika. There was this lady known as Vanessa. Vanessa was one of the most popular people on the internet. Vanessa ni mtu mwenye hiyo enzi kila mtu at least alikuwa anataka kupiga picha na yeye. But right now maisha yake ni different.
She was bold, playful, and shameless. This is a post she made in 2014. "I love girls. That's my problem." As you can see, Vanessa was very open about her sexuality, which in that time was rare. This attitude and her parting life propelled her to immense fame. She was not just open about her sexuality, but also her life. She was posting almost everything about her life on Instagram. As I speak, her Instagram has over 5,000 posts.
I don't care what I'm portraying. I'm just being me for who I want to be. Like, nobody should take me as a role model. Nobody should say, "Oh yeah, Vanessa does this, Vanessa does that." I'm just being me for me.
In her prime, she was one of the most popular celebrity socialites. She was attractive, of course, and she was a free spirit. She was known in social circles, interacting with bigwigs like Eric Omondi, Joe Muchiri, the president, and this president, CMB Prezzo, and even the late Fidel Odinga. She would post photos of her in clubs drinking, and it was clear that smoking shisha was her most favorite activity. She was even named one of the Kenya's queens of shisha smoking. Besides that, she had a thriving career. She was a lingerie model and event hostess. But all that was destroyed by fake friends, bad relationships, and drugs. In hindsight, she's not proud of the past.
So right now ukiangalia kwa pages zake vitu anafanya ni anakula healthy, alafu somehow pia kuna vile kidogo anasomasoma tu vitabu, of which is very good. Right now hatuko kwa era ya masocialite, saizi tuko kwa era ya matiktoker, content creators wa couples nini nini, and one of the people wenye wamekuwa wakicreate content ya macouples hapa kwa internet ni this girl known as Georgina Njenga. Georgina Njenga ni dem mwenye tulimjua after ameanza kudate na Baha, lakini recently kuna vile life yake imekuwa ngumu. For example, there is this nice photo that she took in 2023 January, but ukiangalia likes ni 12,000, comments ni 4. Watu wenye tumezoea mneti, tukiangalia hii ratio tunaweza sema kidogo iko off, but fact ni ati hiyo enzi alikuwa ame limit comments so that watu wenye wanajuana ndo wanaweza comment. Kwa nini? Tyler Mbaya, popular as Baha, stands with his girlfriend Georgina Njenga after her ndethe video. Sa unacheki hapa ni wakati watu walikuja wakamfanyia mbaya manze pale Telegram, wakaunganisha Wakenya na videos zake akiwa ndethe. Tutumie tissue vizuri tafadhali. Hiyo sasa ni comment iko kwa blog after ametrend. Imagine kenye watu wangeweza mfanyia kama angefungua comments. So that is why alifunga comments.
Georgina Njenga nimekuwa nikiona video zake, nimekuwa nikiona hizo ushebedu dem ana record na anaweka kwa internet, na anaweza sema kitu moja, huyu msichana ako na shida na huyu msichana ako depressed na huyu msichana ana record hizi video ku ask for help.
Fact ni ati right now Georgina Njenga, everybody can tell she's not okay, and mi naweza sema reason ni juu ya zile ndethes, cause unajua zile ndethes manze zilikuja zikamfanya mbaya. Kuna venye watu bado wanambully na hizo ndethes. Healing out loudly because silence almost malized me for real. Sa unacheki, this was like one week ago. Alikuwa anasema manzee ana heal, of which is good manzee, kama ameamua kuingia kwa hiyo journey fulani ya kuheal, it's very good. And another thing is that bado kwa relationship kuna venye bado ako na issues, bado yeye na baby daddy ni kama hawako sure kama wanataka kuachana ama kama wanataka kurudiana. Yani kidogo it's very complicated, and watu wenye washaikuwa kwa story za relationship wanajuanga venye hizi mambo za soul ties zinakujanga zinasumbua watu manze. Attachment is a very big problem. Sasa hebu turudi nyuma kwa Vanessa tusikie kama yeye pia kidogo maybe aliyeipatana na hizo shida za ndethes kuleak.
Talking about photos, there are some photos that the public was not supposed to see, and this is why. In 2015, her leaked on the internet, making national headlines. This was not a fault according to her. She said that she had some differences with the photographer behind the shoot. After the shoot, she paid for the pictures and asked the photographer to delete them from his system, as they were confidential and not meant for public use. But the photographer never deleted the photos. Another version of the story is that her girlfriend then leaked the photos as she was trying to destroy her through the expose after they split.
Noma sana. Unacheki sa hiyo issue ya ndethes si Georgina pekee amepitia. So many people wamepitia hiyo issue manze. There is also this beautiful lady known as Elsa Majimbo. Elsa Majimbo alinasa time ya corona na hizi tu videos twake twenye somehow ni very relatable na ni funny.
Let's go out. Let's grab dinner. Is human interaction, spending money. We don't do that here. We don't do that here. Stay home. Why do you pay rent? What is the rent for? My Netflix is paid. $20, so I will use it.
Sa hapa ni wakati watu bado walikuwa wanampenda penda, but wajua mtu ukiomoka kuna venye mambo inakujanga inakuwa different kidogo. Few years later, this is what she posted on Twitter. I will pay $1,000 to anyone who can produce a video of me saying the words I hate Kenya. So hapa ni wakati ashakuwa celeb celeb ile real, alafu mambo yake imeshaanza kutrend South Africa, wapi Afrika mzima. Raia wakakuja wakaanza kuona ni kama kuna venye anatudharau sisi wa Kenya. The thing with communication is sometimes you don't actually have to say the words. So according to this guy mwenye amemreply hapa hivi, actions zake ndizo zilifanya Wakenya waone ni kama anachukia nchi yake na anapenda South Africans.
So when I first went viral, actually, a lot of Kenyans brought me down. I remember even for the E People's Choice Awards, I was nominated and they were voting for the other candidates so I can lose.
No. Jesus Christ.
Yeah. Yep. They were voting, and especially because I spoke about colorism, they're like, how dare you go and badmouth Kenya to the world?
Oh, yeah.
You know?
Good job. It was almost like, yeah.
Na kitu ingine ni ati huyu dem ukimwangalia manzee, hata tu kwa hii vida, the kind of makeup yenye amefanya, you can tell manzee, nowadays amekuwa very different, but that is a story for another day. But in this case, point yake ni ati fame ilimletea hate, ilimfanya hadi watu wa country yake tukaacha kumpenda, of which I don't think so. Sidhani tunamchukia, ni vile maybe hiyo ni kitu yenye maybe yeye amejijazia. I don't think there is someone who genuinely hates this girl for real. Apart from socialites and content creators, pia mademu wenye wako kwa music industry ni kama kuna venye behind the scenes kuna vitu zina happen zenye sisi hatujuangi. Jo story, let's listen to this guy who has been in the industry for 10 years plus and he is very successful, meaning anaelewa vile industry ina work.
Mtoto wangu wa kike sitaki awe msanii.
Kwa nini? Kwa nini mtoto wa kike asiwe msanii?
Watamla sana.
Sasa kitu inani nice na Diamond ni ati manzi yake ni msanii na bado wako surrounded na some female artists wenye kidogo kuna venye wako, naweza sema aje, naweza tumia aje hii word, Kuna venye wako affiliated kimpango, but sasa yeye hataki mtoto wake aingie kwa the same industry.
Mwanamke kama mwanamke anakuwa kweli anakuwa anatongozwa na watu tofauti tofauti, lakini unapokuwa sasa ni msanii, watu wanakujua wanakuwa wengi, watu wanakujua wanapokuwa wengi na kutongozwa kunakuwa kwingi. Sasa
Mi sasa sijui ka kila mwanaume akikataa mtoto wake dem asikuwe msanii, tutatoa wapi wasanii in like 20 years from now? Sasa juu ni Diamond na juu sasa yeye ni mwanaume, unajua watu wanasemanga mwanaume hawezi ongea stories za madem, issues za madem. Let's listen to this lady who was a msanii back then na alitoa hit song fulani inaitwa Usinidandie Tu Kama. This lady is known as Kush Tracey. This is what Kush Tracey said.
Some of us, it's by the mercy of God we are still here. Because there are things I used to sit at home and watch on TV and I'm like, Aki, the people.
So who got you into all this? Kush Tracey, who got you into all this?
Do you know the thing is not at your one person nini.
I mean,
Before I got into the music industry, the first time I became known in the mainstream was when I did Dandia, the remix, right? That was 2015.
yeah. Yeah.
I started doing music after I came out of high school in 2012, 2013, 2014.
Yeah.
That time I used to hang out with a group of friends, right? And the first time I was introduced to smoking weed was when we were recording. We used to record with laptops and there was a particular app. So we download instrumentals, because that time reggae riddims, they used to give out instrumentals. We download that and just put them, and then we start recording.
Yeah.
And then there was this idea to get creative, to do the creative writing, we have to be intoxicated. So there were the cheap alcohol, that we used to take. And then now there was the smoking of weed. So I was introduced to weed. That was the first thing I started smoking.
Okay. So wakati wa sanaa ule.
Exactly, nikianza. Then kidogo kidogo, just after Form 4, that's when I started experimenting.
That was just after Form 4.
I had never done drugs. I had never had sex. But the moment I brought drugs into the mix, all of a sudden, I was sexually active and I was just experimenting.
Mimi kitu inanibamba na udem Kush Tracey ni ati anasema ukweli compared to these other people wenye they just show you the nice part of it, alafu pia wewe ukienda kujaribu unapata mambo inakukalia different, alafu maybe unadhani ni wewe peke yako ndo imekukalia hivyo, but in reality that is what is happening in the entertainment industry.
That time there was no time for a relationship serious or anything. Your head is not even thinking about that.
Yes. Uko tu.
Me, I'm like, yo, check me, I'm trying to make it in the music. So hakuna, I don't want anything serious in terms of settling, blah, blah, blah. I'm not even there.
Yeah.
Me, I'm like, let me have fun.
Yeah.
Let me make money. Let me blow up.
Yeah.
Let me do my music. I just want to live this life and just do whatever I want to do. Do what I will.
Yeah. Yeah.
And by the time I was getting to a place of realizing, haya, kumbe hii kitu nimeenda, nikienda, nikiendanga. I got to a place where I'd do like a whole boti mzinga 750 ml ya vodka peke yangu in one night na sitingiki.
Really?
Nimeteremsha, nasikia ni kama ndio naanza, niko like I can still do a bit of, I can do extra shots nini.
Vodo.
I wouldn't take a chupa ya wine moja, haingenifanyia anything. I'd go to like 3, 4. I got to a place where my money I was making, that time I was making fast money.
Okay.
In a week, in a night, I'd make like quick money. Unaitwa mali ni appearance, umeenda kupiga show. Yani quick money, I'd make money very fast. You're making like 30K, 50K usiku. In a week, unaweza tengeneza 150 na by the end of the week you have nothing. Because I'd go in a club, I'm like, tukivuta hii kiisha.
Lakini, pana, bana.
Let me tell you, I've wasted.
Hold on right there. Hold on right.
Let me tell you.
This is my interview.
Mi hakuna wase unibamba kawa wase wanaendanga interview kutuambia vitu zenye watu wengine hawatakangi tujue. Sa unacheki, according to me, people like Kush Tracey ndo sasa wanafaa wakuwe ma influencer so that people can know what they are getting themselves into compared to these other people wenye ni influencers wanatuonyesha that wao wanajiita sijui models nini nini, but behind the scenes mambo ni different sana. Alafu unapata the people who they are influencing wakijaribu hizo vitu zenye wao wanatuonyesha wanakuja kuumia cause they don't really show you what is happening. They just show you the results, of which sometimes they are doing this but showing you this. So guys, that's it for today. See you again in the next video.